Kama nilivyowaahidi ya kwamba nitaendelea kufichua siri zilizojificha chini ya jua, naomba mnisikilize vizuri kwa umakini. Makanisa mengi yamejengwa na waulimwengu wa giza. Waulimwengu wa giza ndo wanaojenga makanisa kwa wingi. Wamejivika ngozi ya kondoo wakati ni mbwa mwitu. Naomba mnisikilize vizuri kwa umakini. Na wao wanatumia maandiko vile vile. Wanatumia maandiko ya kusema msisahau kukusanyika kwenye siku ya Sabato. Na kweli hilo neno watu wengi wanalitii. Sasa unaenda kwenye mkusanyiko kwa sababu wa ulimwengu wa giza wanapenda sana mikusanyiko, kwa sababu ndio wananasa watu. Wanaenda wamejivika ngozi ya kondoo wakati ni mbwa mwitu. Wachawi wanavaa wanapendeza, wanajistiri, wanatumia maandiko vile vile yaliyoandikwa ndani ya Biblia, vae mjistiri. Unakutana wachawi wanavaa wanapendeza, wanajistiri, ndo wanacheka wale watu wanayetembea uchi, wanayevaa vimini, ili muwaamini. Munisikize vizuri kwa umakini, wakati ni mbwa mwitu wanataka kuwamaliza. Jambo la pili wanasema kila Jumapili tukusanyike. Wa ulimwengu wa giza wanapenda sehemu kuna kusanyikia watu, wanapenda sehemu ya mazishi, wanapenda sehemu ya makanisa, wanapenda sehemu yenye sikukuu, yenye sherehe, kwa sababu ndo watawanasa kweli kweli, kwa sababu wanakuwa wamejivika ngozi ya kondoo, wanakuwa wameficha kucha zao na meno yao. Wachawi wanatembea uchawi, wameficha kwenye kucha. Anakusalimu, amekupaka uchawi, amekupaka ugonjwa. Msikize vizuri kwa makini. Ndani ya makanisa pale wanaona unapenda kukaa, wanapaka uchawi. Ndio maana unakutana waimbaji wengi hawapendi kuolewa. Waimbaji wengi hawapendi kuoa. Hata wakioa, wakiolewa, ndoa zao hazidumu. Munisikize vizuri kwa makini. Jambo lingine, wa ulimwengu wa giza wakiona wewe ni mtu wa Mungu, wanapenda unapopitia tatizo, wanapenda kusema ya kwamba Mungu anakujaribu. Mimi Mungu wangu aliye juu mbinguni hajawahi kuniambia Mungu anatujaribu. Hapana. Mungu anatutoa kwenye majaribu. Mungu anatutoa kwenye shida. Na hizo shida tunawekewa na wa ulimwengu wa giza. Wachawi ndio wanatujaribu, wachawi ndio wanatuloga, waganga wa kienyeji ndio wanatuloga, washirikina ndio wanatuloga, lakini unasema Mungu anakujaribu. Mungu hakujaribu. Tunajaribiwa na wanadamu kama sisi, tunateswa na wanadamu kama sisi. Siri hizo zote mimi nazijua. Wanatumia maandiko kujificha. Wanatumia maandiko kujificha. Sasa we mwimbaji, mahali ulipo, wewe unaopenda kwenda kanisani kila siku, sijawakataza msiende kanisani, sijawakataza msikusanyike. Muwe makini, mtoke nyumbani mmeomba kabla mjaenda kwenye mkusanyiko. Mtoke nyumbani mmekemea, mtoke nyumbani mmemwambia Mungu awatengenezee njia mnapoendapo, kwa sababu mnakutana wa ulimwengu wa giza wameshajiandaa, wameshajikoki. Munisikize vizuri kwa makini, mtanishukuru baadaye. Wa ulimwengu wa giza wao hawawezi kukuombea kwa bure, hawako tayari kukubebesha mzigo. Hapana. Ndio hao wanasema ya kwamba Mungu amesema toa zaka, toa kikumi, toa sadaka ili ufunguliwe, ili ubarikiwe, ili upone. Lakini kondoo wa Mungu wa kweli ako tayari kukubebesha mzigo, ako tayari kukuombea, kukufundisha jinsi ya kuomba bila senti moja. Sijui mnaona. Sasa kila kanisa mnapoona watu wanaweka pesa mbele, kila kitu wanasema Mungu amesema toa pesa, hao ni waumbwa mwitu waliojivika ngozi ya kondoo. Wanadamu wengi wanaomtumikia shetani wanajificha ndani ya makanisa, wanajivika ngozi ya kondoo.
Na uangalie sasa, unapomtaja mchawi, mshirikina, mzinifu, mganga wa kienyeji, anawaka, anaumia, anaanza kukushutumu, hey, umenisingizia, umeniogopea. Lakini kondoo wa Bwana ukimsingizia, ukimshutumu, ukimzuru, yeye anaona mambo kawaida, kwa sababu anajua, ana focus kwa neno la Mungu, ana focus na kumtumikia, hata kurudisha mabaya. Lakini walimwengu wa giza lazima waumie, kwa sababu unawaambia ukweli, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba wanaoshutumiwa, wanaosingiziwa ndio watakaoona ufalme wa mbinguni. Sasa wewe unajua maandiko hayo, kwa nini unaumia wakikusingizia, wakikushutumu, wakikutukana? Jiulize wewe. Inawezekana wewe ni mbwa mwitu,